Madora TV.
Pia katika viwanja hivi vya Uhuru nimekutana na kijana Eusebio ambaye yuko chini ya usimamizi wa mwimbaji Stara Thomas. Bwana, mambo vipi?
Poa sana.
Nimeona moto umeuwasha pale stage ya Isee, ulikuwa ni moto mkubwa sana. Hebu niambie ule ujasiri hasa wa kusimama pale kwenye stage na kuwasha moto kama ule ilikuwaje kwaje?
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hichi kipaji kanijalia yeye, lakini pia pale nilikuwa namsupport rafiki yangu. Kwa hiyo nimefanya kitu ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia, na hii confidence inatokana na kukiamini kitu unachokifanya, lakini watu wasubirie performance kubwa na Mama Stara Thomas inayofuata.
Unauzungumziaje uongozi wa awamu ya 5?
Uongozi wa awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli ni uongozi ambao upo very straight na mtu ambaye anajielewa na anafahamu nini maana ya maendeleo kwa itifaki hawezi ongelea vibaya uongozi huu.
Okay, unadhani ni vigezo vipi ambavyo Stara aliviangalia mpaka kuchukua kuwa chini yake?
Kwanza ningependa kumshukuru Mungu kwa sababu Mama Stara Thomas alianza kunikubali hata bila kunijua. Ilikuwa ni kazi yangu, alisikiliza na alifanya juu chini akapata namba yangu kupitia mtoto wake akaipata. Mimi nadhani ni kujua mziki na nitaridhihirisha hili kwenye kazi zangu zinazofuata.
Stara Thomas ni msanii mkubwa. Kwa mara ya kwanza kabisa ulipopigiwa simu akajitambulisha mimi ni Stara Thomas, wewe kama ulijisikiaje?
Yeah, this was the moment ambayo Mwenyezi Mungu ameniwekea katika memory yangu ambayo siwezi kuja kuisahau, kwa sababu ilikuwa ni siku ambayo nimeamini kazi yangu, kwa sababu huyu ni nguli. Alinipigia simu na akaniambia kwamba nimependa nyimbo yako, so nahitaji kuipeleka redioni. Na kwa sababu nilikuwa nipo shule, kwa sababu mimi nimemaliza form 6, sasa hivi nipo chuo UDSM. So aliniambia nimalize kwa grade nzuri ndo naweza kuendelea na muziki. So nimemaliza kwa grade nzuri, so she is here to support me. I'm ready to do.
Huu mwaka 2020 nini tukitegemea toka kwako?
Mwaka 2020 tutegemee mambo makubwa. Tukimalizana nadhani na haya mambo ya kampeni, nikiseto nitaachia project kubwa sana, then itafuata EP. So watu wategemee muziki mzuri kutoka kwa Eusebio.
Na hiyo project ambayo utaachia hivi karibuni nayo pia umemshirikisha yeye ama umempa peke yake, umeonyesha uwezo peke yako?
I think this should be the secret. Yeah, ishie ndani kwanza, lakini ni siri.
Ni siri hata kidogo.
Lakini bi mkubwa lazima ahusike kwenye ngoma moja katika EP ambayo nitatoa, kwa sababu una mpango wa kutoa EP baada ya hii ngoma ambayo ni kubwa sana. Sure. Dakika tatu za kumzungumzia Stara Thomas, kwanza ni mama jasiri, lakini pia ni mama ambaye ana wito kwa vijana wenye vipaji. Mimi kwa sasa hivi ananichukulia kama mwanae. So hii ni moment ambayo siwezi kuja kuisahau na ni kitu ambacho kitakaa moyoni mwangu na namwahidi mama sitomwangusha. That's all.
Wito wako hasa kwa vijana wa Tanzania, vijana wote Tanzania.
Wito wangu kwa vijana wa Tanzania, mimi napenda tupambane. Hakuna kitu kinachokuja kwa urahisi. Everything happen for a reason. Kwa kama Mwenyezi Mungu kakuweka kwenye sehemu fulani, mshukuru sana. Na kama ni sehemu ya chini, basi pambana, utafika ya juu, kwa sababu huwezi jua la kesho. So tunapambana.
Bana, umetisha sana. Twende na swali la mwisho kabisa la ziada.
Yeah.
Hivi 4 mara 7 ngapi?
4 mara 7, jibu la haraka.
Eusebio, 4 mara 7.
28.
Abe.
28.
Bana, umetisha sana. Jina langu ni Kisabela na Eusebio.